الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس، أولا أوصيكم بتقوى الله عز وجل. Watukufu Islam, jambo la kwanza kabisa na uhusieni katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wanadamu ili tuweze kufanikiwa hapa duniani na pia vile vile mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima tushikamane na swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, ama katika hotuba yetu ya leo itazungumzia matukio mawili muhimu. Tukio la kwanza ni kutokana na utukufu wa masiku haya tuliyokuwa nayo, na pia vile vile tukio la pili ni kutokana na jambo ambalo kuwa linakuja mbeleni na si jambo lingine isipokuwa ni jambo la likizo. Watukufu Islam, tukianza na jambo la kwanza juu ya utukufu wa masiku haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kuwa ma min ayamin al-amalu salihu fiha ahabu ila Allah min hadhihi al-ayam al-ashr. Watukufu Islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kuwa hakuna katika ulimwengu masiku yote kufanya matendo mema katika masiku hayo yanapendeza zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya makumi ya Dhulhijja. Watukufu Islam, kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hii niliyosoma hapa, ni wajibu kwetu sisi kushikamana na kila tendo ambalo kuwa ni jema, kila tendo ambalo kuwa linamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni wajibu kwetu sisi jambo hilo kulifanya, ikiwemo kusoma Qur'an, kufanya adhkari. Lakini watukufu Islam, pia vile vile jambo la funga. Na mimi naona funga ni bora zaidi kufunga katika masiku haya, kwa sababu funga ni ibada ambayo kuwa haihitaji mpaka muda maalumu kwamba uwe na muda ndio utafunga. Hapana, ili mradi katika masiku haya umeingia katika masiku haya, ni wajibu kufunga katika masiku haya, kwa sababu funga unayo masaa 24, uwe upo kazini, uwe upo sokoni, uwe upo katika kazi yote ile ambayo kuwa unaifanya, lakini funga bado upo nayo. Tofauti na ibada nyingine, kusoma Qur'ani mpaka uandae muda maalum kuwa hapa ngoja nisome Qur'ani, hapa ngoja nifanye adhkari. Lakini ibada ya funga muda wote unakuwa ibada hiyo umedumu na upo nayo popote pale utakapokuwepo. Lakini pia vile vile hatumaanisha kuwa tusifanye ibada nyingine, hapana, bali ibada hii ni bora zaidi, ina malipo zaidi makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni juu yetu sisi kushikamana na kila tendo jema katika masiku haya, na pia vile vile hasa ile siku ya Arafa ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kuwa kufunga katika siku ile anatarajia kusamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka ujayo. Ni fadhila iliyoje, ni tukufu iliyoje, ni fadhila gani ambayo Subhanahu wa Ta'ala anatupa fadhila hiyo. Kwa inabidi sisi fursa hizi tuzitumie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo lingine la pili ambalo ni jambo zito pia vile vile ni kutokana na likizo ambayo kuwa tuko nayo mbeleni. Watukufu Waislamu, likizo sio likizo kwamba umepewa mradi ndio nyumbani, uende kwa fulani, uende kwa mjomba, uende kwa shangazi, bali likizo ina maana yake kwamba kwa nini upewe likizo. Waliopanga wakaa chini kuwa tuweke jambo la likizo, hawakulipanga kwa malengo tofauti, kwa malengo ambayo kwamba unayadhani kwamba haya pengine ni malengo ambayo kuwa ni muhimu. Kwanza kabisa, tukufu Waislamu, ukiwa katika likizo yako, fanya jambo la kulinda Uislamu wako.
Mambo ambayo kuwa unayafanya hapa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada ambazo kuwa unazifanya hapa, basi ibada hizo ziendeleze hata ukiwa katika likizo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hapatikani katika maeneo haya peke yake. Kwa vile katika eneo hili ambalo Waislamu ni wengi, Waislamu wanashikamana swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheria za shule zinaamrisha jambo hilo. Sheria za shule zimeweka kanuni mbalimbali ambazo kanuni hizo ni za Uislamu. Sasa kwa vile umetoka nje ya eneo hili, basi wewe unaachana mambo haya kwa vile umeepukana na eneo hilo. Hapana, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala anapatikana katika kila sehemu. Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo katika sehemu. Swala ambayo kuwa ulikuwa unaswali hapa, ukiswali sehemu nyingine malipo ni yale yale. Haimaanishi kuwa kwa vile uko hapa utaswali utalipwa na ukiswali kule hulipwi, kwa vile hapa ameweka sheria kuswali. Bali swala utakoswali hapa na utakoswali nje ya hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Kwa hiyo ni kila mtu ashikamane na mambo ambayo kuwa anafanya hapa na pia vile vile akitoka afanye mambo hayo. Lakini watukufu Waislamu, hasa wanafunzi, tukitoka hapa tukienda majumbani kwetu, tuangalie swala zima kabisa la marafiki ambao kuwa tutakuwa nayo katika likizo zetu. Hivi karibuni katika likizo, kila mtu ambaye kwamba alikuwa shuleni huko anatoka kwenda nyumbani kwao, pengine ni majirani zako ameenda katika mashule mengine wakarudi ukawa nao, angalia tabia zao zikoje. Usiwe na ukaribu nao kama tabia zao zitakuwa ni mbovu, kwa sababu watakuathiri watu hawa, kwa sababu marafiki hao watakuwa sio wazuri. Umeelewa katika mazingira mazuri hapa ya kumtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulikuwa unafanya ibada mbalimbali, lakini ukaenda kuathirika na rafiki mwingine ambaye ametoka sehemu ambayo haina malezi ambayo ni mazuri. Kwa hiyo angalia rafiki gani ambaye utasuhubiana naye katika likizo yako, usio ukasuhubiana na marafiki mabaya, kwa sababu rafiki ni mwenye kuathiri kwa asilimia kubwa sana. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa mfano akasema kuwa mfano kukaa na mtu mbaya na kukaa na mtu mzuri ni kama mfano wa mtu ambaye kuwa ambaye miski na yule mfua vyuma. Ama huyu ambaye kuwa ambaye miski marashi mazuri, ima akupe au nunue kwake yeye au upate harufu ambayo kuwa ni nzuri. Lakini yule mfua vyuma ima apunguzie nguo zako au upate harufu mbaya kutoka yeye. Kwa hiyo ni kuwa urafiki mzuri afananishwa na mfano wa miski na mfano wa marashi ambayo kuwa ni mazuri, kwa maana ukiambatana rafiki ambaye kuwa ni mzuri utakuwa tabia ambazo kuwa ni nzuri. Na rafiki mbaya mfananishwa na mfua vyuma, kwa sababu athari ambayo kwa inatokea pale aidha ni mbaya kwa wewe, kwa maana nguo zako zitaungua au utapata harufu ambayo kuwa ni mbaya. Ayanfanishwa kuwa ni mfano tabia mbaya. Ukiambatana rafiki ambaye kuwa ni mzuri na ni mbaya, basi tabia zako pia vile vile zitakuwa mbaya. Kwa hiyo ni juu yako wewe kuchukua tahadhari kuwa rafiki gani ambaye kwamba ukirudi huko utaambatana naye. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ba'd. Watukufu Waislamu, tukiwa tunaendelea na hotuba yetu ya pili, hotuba ikizungumzia mambo mawili ambayo kwa ni makubwa. Jambo la kwanza tushalimaliza, hiyo katika jambo la pili, jambo la likizo. Jambo lingine ambalo kuwa wapaswa jambo hilo ulichunge wakati unaenda likizo, basi fanya muamala mzuri, fanya muamala mzuri na wazazi wako wawili. Umetoka hapa basi ukienda nyumbani wasaidie wazazi wako kazi. Ukienda kule basi tenga muda wa kuzungumza na mzazi wako, ongea naye mambo mbalimbali, akushauri mambo mbalimbali. Niwaambieni kuwa mzazi ana athari ambayo kwamba ni nzuri kwa mwanaye. Siku zote hakuna mtu ambaye kuwa anataka mwanaye afanikiwe zaidi, mwanaye asiwe katika shida, isipokuwa mzazi. Mzazi ndio mtu pekee ambaye anakujali kuliko mtu mwingine, na ndio maana amekutoa nyumbani kwake amekuleta hapa ili upate malezi ambayo kuwa ni mazuri. Kwa sababu hiyo ukirudi kule, basi jaribu kukaa naye, jaribu kuongea naye, mzazi wangu mimi nifanye vipi hivyo, unaona mbeleni mimi kitu ambacho kuwa kitanifaa vizuri kufanya ni kipi? Ni biashara gani ambayo kwamba mimi nikikua itakuwa nzuri nikifanya, au ni kazi gani ambayo kuwa mimi itakuwa nzuri nikifanya? Mzazi wako akushauri jambo hilo, kwa sababu mzazi Ana athari kubwa. Mzazi ndio amekuwa anataka mafanikio makubwa zaidi kwa mwanaye na hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo angalia sana, chukua muda wako mwingi kukaa na mzazi wako na kuongea naye mambo ambayo kuwa ni mazuri. Lakini pia vile vile jambo lingine ambalo kuwa twapaswa sisi tukiwa katika likizo tulifanye ni kuzuia nafsi zetu kutokana na matamanio. Usikubali nafsi yako wewe ikupelekee katika matamanio ambayo kwamba nafsi inaitaka. Basi nafsi yako wewe ihimili, nafsi yako wewe imiliki, uwe wewe unaipeleka kwenye jambo ambalo kuwa ni zuri. Anasema mtu mmoja, nafsuka nafsuka illa mtushghilha shaghalatika, nafsi yako nafsi yako hiyo, kama nafsi yako hiyo utaishughulisha kwa yale mambo ambayo kuwa wewe unayataka, basi mimi nitakushughulisha. Sasa likizo huko utakuta kuna ma TV, utakuta kuna mipira mbalimbali, utakuta kuna filamu mbalimbali, utaangalia. Lakini angalia, je, hizi filamu nzuri? Kama ni mbaya, acha hizo filamu, acha kufuatilia mambo ambayo kuwa hayana maana kwako wewe. Sasa hivi kuna baadhi ya watoto wazazi wao alhamdulillah, mashallah, wameendelea. Utakuta mtoto anapewa simu kubwa, mtoto anapewa laptop anachezea. Sasa angalia, je, jambo hili wewe inakupelekea katika njia ambayo kwamba ni nzuri au njia ambayo kuwa ni mbaya? Kama jambo hili na kwa asilimia kubwa, mara nyingi inakuwa inakupelekea katika sehemu ambayo kuwa ni mbaya, kwa sababu wengi ambao kwamba tuko hapa umri wetu ni mdogo, hatujui kizuri ni kipi na kibaya ni kipi. Mara nyingi matamanio yetu ndio ambayo kuwa yatupelekea tufanye mambo na sio akili zetu. Kwa hiyo angalia sana nafsi yako hiyo isikupelekee kufanya mambo ambayo kuwa ni mabaya, mambo ambayo kuwa sio mazuri katika Uislamu wako. Kwa hiyo lichunge sana jambo hilo. Usikubali kuambiwa na rafiki wako twende huku, twende sehemu fulani, si kuna disco, si sehemu fulani kuna jambo fulani, sehemu fulani kuna tamasha. Usikubali kuambiwa hivyo. Wewe ni mtoto wa Kiislamu, umelelewa katika mazingira ya Kiislamu. Kwa hiyo angalia, je, Uislamu wangu mimi nataka nini nifanye kitu hiko, na usiangalie kuwa je, mimi nataka nini mwenyewe kama mimi. Hapana, wewe ni mtoto bado unaelewa katika mazingira ambayo kuwa ni mazuri. Kwa hiyo jambo hilo lichunge sana pindi ambapo unapokuwa katika likizo. Usikubali kubebwa na rafiki zako. Kuna watu wengi mtaani wameharibika na hawakuharibiwa na kitu kingine, kwa asilimia kubwa wameharibiwa na rafiki zao. Kwa hiyo angalia mambo haya ni mambo gani ambayo kuwa utayafanya yatakuwa ni mazuri kwako na mambo gani ambayo kuwa yatakuwa ni mabaya kwako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin wa aqimis salah.